Tambulisha mwenzangu, mimi ni afisa sheria natokea Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Leo tulikuwa tunapenda tuwaelimishe kuhusu katika masuala ya sheria, hasa hasa katika umuhimu wa usajili wa vizazi. Najua mama zetu hapa tayari na watoto, lakini ni vizuri tujue kwa nini tunasajili vizazi. Sheria inasema kwamba mtoto akizaliwa inabidi asajiliwe apate cheti cha kuzaliwa. Tunasajili mtoto ili mtoto huyu aweze kupata haki zifuatazo. Kwanza, inakuwa ni rahisi kuandikishwa shule kwa sababu atatumia kile cheti kwa kuona kama umri wake umefika kuanza shule. Lakini pia huyu mtoto kadri anavyoendelea katika masuala ya elimu itakuwa rahisi kupata mkopo akifika chuo kikuu, lakini pia inasaidia katika masuala ya takwimu. Kwa hiyo ni muhimu kumwandikisha mtoto. Watoto wanaandikishwa wapi? Katika ofisi za RITA kama mnavyojua. Haya, tukiachana katika hayo masuala ya usajili wa vizazi, pia nilikuwa naomba leo tuongelee kuhusu wajibu wa mwanamke au mwanaume katika ndoa. Kama inavyojulikana, ndoa ni mwanamke kati ya mwanaume na ni muunganiko kati ya mwanamke na mwanaume kwa ajili ya kuishi pamoja maisha yao yote. Lakini ili ndoa iwe sawa kisheria, ni lazima watu wawe wazima, watu wawe kwa hiari, wamekubaliana waishi mpaka kifo kitakapowatenganisha. Ndio sheria inavyotaka. Sasa wajibu wa wanandoa ni wapi? Ya kwanza ni kujaliana katika ndoa. Mwanamke amjali mwanaume na mwanaume amjali mwanamke. Hakuna ambaye anaruhusiwa kumnyanyasa mwenzake kijinsia. Mwanamke kupigwa ndani ya ndoa sio sawa. Hakuna anayeruhusiwa kumnyanyasa mwenzake. Lakini kitu cha pili, sheria imeweka wajibu kwa mwanaume kuhudumia familia, kuhakikisha mke na watoto wanapata mahitaji yao ya muhimu kama chakula, mavazi na matibabu pale wanapoumwa. Lakini sheria kwa kuona kwamba mwanaume pia wakati mwingine anaweza akawa gerezani, akaumwa au ni kipato chake kidogo, mwanamke anaruhusiwa kumsaidia mwanaume kufanya hivyo kitu. Lakini cha tatu, wanandoa wote wana haki ya kumiliki mali. Kama wana haki ya kumiliki mali kwa pamoja, pia mwanandoa ana haki ya kumiliki mali akiwa peke yake. Kuna mali nyingine anaweza alikuzichuma kabla ya ndoa, haki yake iko pale pale. Na kuna mali zingine ambazo zilichumwa wakati ndoa inaendelea, wote mna haki ya kumiliki ile mali. Ndio maana unakuta kuna nyumba ya familia, mwanaume anauza, mwanamke anaweza kwenda kuweka pingamizi yeye ya kushirikisha, na bado yale mauzo yakawa hayako sawa kisheria. Lakini pia sheria inagundua kwamba hawa wanandoa hawa wakiishi baada ya muda, kuna migogoro hapa na hapa, inaweza ikatokana ishu ya talaka, mtu anataka talaka. Sheria kwanza inasema ndoa ambayo iko chini ya miaka 2 hairuhusiwi kuvunjwa, isipokuwa tu kama kuna vitu ambavyo viko ni vikubwa sana ndio vinasababisha hiyo ndoa kuvunjwa. Lakini cha kwanza mahakama itaambia kwamba mseparate, yani mkae mbali kwa muda fulani. Mkishindwa kuelewana kwa kipindi hiko, basi itaendelea katika hatua za kudai nini, talaka. Lakini cha kwanza mnatakiwa muende baraza la usuluhishi, mtasikilizwa baadaye. Kama mmekubaliana hamtaki talaka, itaishia hapa. Lakini kama mmeshindwa kusuluhisha, mtapewa hati ya kushindwa kusuluhisha. Ile hati mtaenda nayo mahakamani kwa ajili ya kufungua maombi ya talaka. Na hapo mahakama itaangalia vitu gani visababisha hii ndoa ivunjike. Kitu cha kwanza ambacho kitasababisha ndoa ivunjike ni uasherati, kama mmoja anatoka nje ya ndoa na huyo ana ushahidi. Sawa eh? Kwa hiyo uasherati unakataza. Lakini cha pili, ukatili wa kijinsia, unyanyasaji. Mmoja anampiga sana mwenzake, anamnyanyasa, ndoa inaweza ikavunjwa. Lakini mwingine tuseme amepata ukichaa wa kudumu, hii ndoa inaweza kuvunjwa na sababu nyingine ambazo mahakama itaona kwamba hii ndoa haiwezi kurekebishika tena. Sasa baada ya talaka, mahakama inaangalia vitu viwili: malezi ya watoto waliopatikana kwenye ndoa, lakini cha pili, mgawanyo wa mali zilizopatikana kwenye ndoa. Mgawanyo wa mali, wanasema chochote kilichopatikana wakati wa ndoa bila kujali yule mwanamke alikuwa labda tuseme anasema huyu ni mama wa nyumbani, hajachangia chochote, hawezi kupata hii nyumba. Hapana. Maamuzi ya mahakama inasema hata mama wa nyumbani kumpikia mume wake, kumfulia, kumuombea mema, tayari ni mchango, naye anastahili apate sehemu ya mali ile. Kwa hiyo ataangalia kati ya mchango wa mwanamke na mwanaume katika mgawanyo wa mali. Watoto pia wataangalia wakakae na nani. Kama watoto ni chini ya miaka 7, kisheria wanasema kwa ajili ya ustawi bora wa watoto, ule mtoto akae na nani? Na mama. Lakini pia kama mama hali yake ya kiuchumi ni ngumu au anaishi maisha hatarishi, mtoto anaweza akakaa na baba.
Kwa hiyo mahakama itatoa maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yakitolewa, kama mtu hajaridhika, anaweza akakata rufaa kwenye hayo maamuzi.